Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Hapa mkurugenzi, kila leo uko Dar es Salaam, ofisini ukai, ofisini kwa moto, na wewe ndio mkurugenzi. Delegate, kwani lazima uende mwenyewe? Kuna nini? Ofisi yako ina moto? Lazima uende mwenyewe? Hawa wote watumishi hawa hawapo. Kama kuna issues za kufanya, za kufuatilia, za mikutano, delegate. Na wewe uwe na muda wa kukaa ofisini kujua kinachoendelea ofisini. Alafu hapo hapo unasema mapato shida. Mapato shida, kila leo uko kwenye ndege unaenda huko na unatumia rasilimali za serikali. Kuna nini huko? Kila leo kama kuna issues za kufanya za kikazi, delegate. Na wewe ukae ofisini, na wewe uyaone mazingira kama ni magumu. Wakati mwingine kama haupo ofisini muda mrefu, mambo huko yanaweza kawa yanaharibika. Alafu jenga tabia ya kuwa na succession plan. Jenga tabia ya kudelegate na wengine na wenyewe waende huko, si watume waende wafuatilie hizo kazi. Kama unataka kusema kwamba ni wewe ni kazi kazi, na hizo za kazi kazi kila sekunde kila dakika, wewe mkurugenzi, zipi? Rasilimali ya serikali, mapato unasema hela hakuna, alafu wewe kila leo uko safarini, unaitoa wapi hiyo hela mwenzetu? Na unapoondoka toa taarifa. Hata mkuu wa wilaya unaweza ukaondoka hajui. Yaani wewe kwa sababu uko TAMISEMI basi uko kwenye kakavu kako kakeji kako. Hapana. Ndio haya niliyoyasema mwanzoni, kuwe na link kati ya halmashauri na mkuu wa wilaya. Mambo hayo yanajua yanayoendelea kwenye halmashauri, toa taarifa. Jambo likitokea ataulizwa mkuu wa wilaya, hataulizwa mkurugenzi. Kwa hiyo lazima awe anajua na yeye mkurugenzi wangu yuko wapi leo na anafanya nini. You guys, hii ni serikali moja ya Magufuli. Huwezi mkurugenzi, kwa vile wewe ndio umeweka vyanzo vya mapato pale, una hela nini na nini, basi unaweka sijui niite nini, wanahitaji hivi mabega juu, yani vishoka, unajimwamba fai. Waziri wangu alisema kujimwamba fai. Hapana, lazima kuwa na nidhamu ya kazi, kufuata misingi, sheria, kanuni na taratibu za kazi. Tusichezee kazi, tuheshimu kazi. Kama ni mshahara wako huo, chezea unavyotaka, hakuna mtu atakuuliza. Lakini kwenye kazi, kwenye ajira ya umma, kwenye utumishi wa umma, zingatia misingi ya utumishi wa umma kwenye kufuata sheria, kanuni na taratibu.